Leo tunatengeneza dawa ya kutibu vidonda vya tumbo. Unachokiona hapo mbele nadhani sio kitu kigeni, sio kitu kigeni kabisa. Inaitwa cabbage. Watu wengi wanaitumia majumbani kwao, lakini hawajui kuwa ni dawa. Sasa leo nataka tujifunze hatua kwa hatua jinsi ya kuitumia cabbage hii kujitibia maradhi ya vidonda vya tumbo ndani ya siku 7 na ukapona kabisa. Nifuatilie vizuri. Ukifuatilia vizuri hizi hatua, naamini kabisa dawa hii itakusaidia, na kuanzia leo nadhani sitosikia kuna mtu anaumwa vidonda vya tumbo. Na hata kama nikisikia, basi naamini unaweza ukamshauri kwa atumie dawa hii na atapona kabisa. Sasa hatua gani tuzichukue ili kuweza kuiandaa dawa hii? Kwanza unatakiwa uikatekate. Unaona mimi nishaikatakata hiyo cabbage hapo. Katakata. Kiasi kinachotakiwa ukate ni kati ya gramu 90 hadi gramu 270. Gramu 90 hadi gramu 270. Ninavyosemea gramu 90 inamaanisha kama ukichukua kilo moja, kwa hiyo ukigawanya kwenye mafungu 10, kile kiwango kidogo kinacho ile fungu moja ndio gramu 90. Na vile vile ninaposema gramu 290, 270 namaanisha zile ukichukua yale mafungu matatu, ukichukua kilo moja ukigawanya kwa mafungu 10, basi unachukua mafungu matatu, huo ndo uzito wake, au robo kilo kwa maana nyingine. Hiyo ndo gramu 270. Kwa hiyo unatakiwa ikatekate. Ukishaikatakata utaiweka kwenye blender. Blender yetu si tutaitumia leo hii hapa. Hii ndio blender tutakayotumia kuisaga. Kwa hiyo kama hivi tumeshaiandaa, hii mimi nimeandaa ni gramu 180. Nimekwambia cabbage unayoiandaa lazima iwe gramu 90 hadi gramu 270. Kwa hiyo mimi nimeandaa gramu 180 katikati. Utaiweka kwenye blender yako kama inavyoonekana. Hii ni blender ya kawaida tu jamani. Hata usije kusema ni blender labda ya kutoka wapi au wapi. Ni blender ya kawaida kabisa. Utakachokifanya baada ya kuweka kwenye blender yako, utachukua maji. Haya ni maji. Hii ni glasi ndogo ya kawaida, nadhani kila mtu anaifahamu. Utaweka glasi mbili huku ndani. Utaweka glasi mbili, glasi ya kwanza, glasi ya pili. Baada ya hapo utafunika blender yako na kusaga. Utasaga kabisa mpaka uone imebadilika kuwa juice. Cha kuzingatia, baada ya kutoka juice hutakiwi kuichuja, unatakiwa kuiacha kama ilivyo hivyo hivyo. Ukishasaga juice yako, huu ndio muonekano wa juice baada ya kuwa tumeshaisaga. Sasa haijalishi, kuna mwingine atasema mbona ya daktari niliiona inaonekana na rangi tofauti. Mimi ni kwa sababu nimetumia cabbage ambayo sio kijani sana, ndio maana unaona juice haijawa ya kijani sana. Kuna mwingine anaweza akatumia cabbage ambayo ni ya kijani sana, basi juice inaweza ikawa ni ya kijani zaidi. Lakini zote zina viwango sawa, zote zina vitamini sawa, na wote tunatafuta ile vitamini U ambayo ndio imekuwa imepotea kwenye cabbage ukiipika. Kwa hiyo kama vitamini U ikiwemo ndani ya juice, ukiitumia kwa muda wa siku 7 mara 3 kwa siku, unapona tatizo lako kabisa. Kama utakuwa na swali, unahitaji kujifunza kitu chochote kutoka kwangu, unaweza ukanipigia simu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Niulize jambo lolote, kama kuna kitu umesahau kupitia hivi au kwa hatua ambazo nimezieleza hapo, niulize tu. Naamini kabisa unaenda kujitibu na hutokuwa na vidonda vya tumbo tena. Lakini nikwambie kitu kimoja, kwa utakapokuwa unatumia sasa hii juice, epuka kutumia matunda kama haya. Matunda kama haya hapa kuna malimao, vile vile kuna machungwa, sio mazuri kuyatumia. Vile vile usitumie tangawizi wakati unajitibia maradhi haya. Tangawizi sio nzuri kwenye vidonda vya tumbo, huwa ina tabia ya kukwangua kwangua. Na hii hapa malimao yana tabia ya kuongeza asidi. Malimao na machungwa yana tabia ya kuongeza asidi kwenye tumbo, kwa hiyo inaweza kukusababisha ukachelewa kupona. Lakini tumia tu matunda au mizizi ambayo haina asidi kama karoti, kama matango, yatakusaidia vizuri sana kukaa vizuri. Na haya unaweza ukatumia kuongeza flavor kwenye juisi yako. Kwa unaweza badala ya kusaga cabbage peke yako, unaweza ukaongeza na karoti huko, ukaongeza na nyanya huko, ili kuongeza tu.
Kuongeza tu ladha. Lakini kwa wale ambao hawana hivyo vitu, nimesema uchukue kiasi kidogo cha cabbage, unakuwa unatafuna kidogo kidogo siku nzima kwa muda wa siku 7, utapona kabisa kabisa kabisa. Naamini umenielewa vizuri, naamini utafuata hizi hatua na Mungu atakujalia utapona. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho kuhusu tiba na lishe hapa hapa Top 10 TV.